Sawa, Chuchu, tuambie watu waliokusupport kwanza kwenye hili mpaka kulifanikisha. Tunaona mara ya kwanza ulifungua nusu tu kule, kilimsukuma kuongeza na huko nyuma ulikuwaje?
Nimeona ukiwa mimi ni msanii na mimi nina vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaona ofisi ilikuwa iko tofauti, ilikuwa iko sehemu nyingine ya upande wa production. Kwa hiyo nikaona kwa nini isiwe sehemu moja, ni vizuri kusimamia na pia ni vizuri kupatikana kwa wepesi. Kwa sababu saluni yangu nilifungua nia kwa sababu mashabiki wangu pia. Na ndio maana hata price zangu mimi ziko chini tofauti na watu ambao wamezizoea. Nia nikutane, tusaidiane hivyo. Ya, kwa hiyo ni wazo nimelipata kutokana na timu na watu wa karibu, marafiki, ushauri, ya ndio mmefikia hapa. Upande wa support, support za mawazo pia zipo nyingi ambazo nimezipata, support za push. Yeah, wapo waliosaidia kwa nafasi yao.
Sawa, kwenye hizo nafasi wengine watauliza ama watamention sana baba mtoto wako Ray. Na hata last time tulipiga story kule nyuma walisema kuna vitu wamekusupport support lakini sio ile hela direct. Huku vipi?
Unanipa wakati mgumu sana. Anyway, nimemsurprise labda niseme. Hii ni surprise ambayo hata yeye atakutana nayo leo. Yes.
Hajui kama unafanya hichi.
Kwa sababu unajua kama ukianza kwenye kidogo ndio unaangalia support hivyo. Kwa hiyo nilimwambia lakini sikumwambia exactly ni gani kwa sababu niliona yuko busy. Kwa hiyo hii ni surprise ambayo atakutana nayo kwake yeye, nadhani pia itampendezea kwa sababu ni mtoto wake na anafanya kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya mtoto wetu.
Kwa maana hiyo kwamba nyinyi sote tena mnaoka pamoja, kwamba hata akijua leo unatoka na anakuacha hapa na hivi.
Hilo sitakuzungumzia kwa leo. Nataka kuzungumzia kuhusu kazi zangu tu.
Okay. Sawa, nikurudishe kwenye masuala ya entertainment. Pia kuna kazi ambazo ni za sanaa na nakumbuka ulikuwa unamsimamia msanii ambaye sasa hivi yuko kwa Shilole. Vipi ule mkataba uliisha, ilikuwaje ama ulipokonywa ama vipi?
Sijapokonywa ila waleta kwa sababu yule nilimkabidhi timu ambayo inamshughulikia Rons. Kwa hiyo nilimkabidhi watu ambao wanafuatilia, wanakuja tu, madam sisi tunataka hichi na hichi na hichi na hichi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuja na hiyo idea kwamba wameona Rons aingie Shishi Gang kwa sababu mimi niko busy, ukiangalia kwa saluni mambo ya acting. Of course hata kama natoa vitu vinaenda, lakini pia anahitaji kuwa close zaidi kwa sababu kila mtu ana ndoto zake. Kwa hiyo kaja nilo wazo akaleka mezani, mimi nikaona sio mbaya kwa sababu ni yangu sio, ni yangu ni kumsaidia, ni yangu sio kumbana, hata nikibana haitomsaidia. Of course bado nina kina timu kabisa ya Nyamwela ambao wako wengi sana. Kwa hiyo yeah, nimempa baraka.
Nyamwela ni msanii wako pia?
Yes, pamoja na timu nzima wako karibia 20 unajua, kwa sababu ile ni Ubuntu Tradition Band. Yes, kwa hiyo pia nikaona sio mbaya.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo zile gharama ulizopoteza kwake vipi?
Ukisaidia hujali gharama kwa sababu unafanya kitu kwa kusaidia. Sijafanya kitu kibiashara. Nilisema mimi siko kibiashara sana, niko na support sana.
Kwa kuna mahali ulifeli ukaona ni muda tu ama pia na masuala ya gharama za uendeshaji na ile kumhudumia kila kitu?
Hapana, kwa sababu nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kila anachokitaka afanye. Rose alikuwa anafunza sana kutoa nyimbo unajua, sio kitu rahisi kama hivyo watu wanavyofikiria. Kwa hiyo nimejitahidi sema tu labda nimeona nimwachie kwa sababu Shilole yupo katika mambo ya music. Kwa hiyo nadhani atamnyanyua kuanzia pale hapo mimi nimeishia kwenda juu.
Wewe na Shilole hamna shida yoyote kwenye hilo?
Mimi sina shida na Shilole.
Sawa, la kumalizia kwa mashabiki.
Nawashukuru sana kwa support yao kwa sababu bila wao mimi singeweza kufika hapa. Naomba waendelee kunisupport. Jamani, mimi ni mama mwenye watoto, mimi mama mwenye familia. Kwa hiyo hivi vyote hivi pia ni katika kupambana ukiachia kipaji changu. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru media zote ambao wananisupport kwa nafasi moja au nyingine, kwa sababu wao pia wanasababisha mimi kunipush. Nakaribisha sana, ofisi zangu zinapatikana Sinza Waitiini, kituoni kabisa. Ukiufika hapo utakutana na bango kubwa limeandikwa Chuchu W. Tukifika hapo utapewa process zote utako na mimi nipo muda wote kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Nawapenda sana, tuombeane heri.
Cheers.
Yeah.